Hali gani mtazamaji wa Serengeti TV? Na hii ni meza magazeti, ikiwa leo ni tarehe 16 Septemba 2021, na katika meza ya magazeti utakuwa nami Adam Mohamed. Nitakupitisha katika magazeti mbalimbali yaliyojili hapa mezani mwangu. Endelea kufuatilia kipindi hichi cha meza magazeti ili kuweza kufahamu taarifa za habari za ndani na nje ya nchi, na pia bila kusahau wewe mwanamichezo, nitakupa taarifa za ndani na nje ya nchi. Salia hapo mpaka mwisho wa kipindi. Tupate breki fupi, tukirejea na kwenda kukupitisha katika magazeti yaliyojiri hapa mezani mwangu.
Chief, mambo vipi?
Ile issue yangu tuna solve vipi?
Au nikufanikishie fasta na M-Pesa?
Hiyo si ndio yenyewe? Au hutaki kuingia mjini?
Poa poa.
Sinaweza kulipa kwa M-Pesa eh? Wewe tu. Baadaye si ndo unaingia mjini bwana.
Bibi, itakuwa luku hiyo. Lipia basi fasta kwa M-Pesa twende mjini.
Okay, nalipia.
Oh my God. Baby, nimeshinda gari.
Umeshinda?
Baby, nimeshinda.
Yeah!
Nimeshinda.
Twende mjini ukiwa na M-Pesa. Tuma pesa, lipia bili na bidhaa, nunua luku, vifurushi na huduma nyingine za M-Pesa, upate nafasi ya kujishindia bodaboda kila siku, bajaji kila wiki na ndinga mpya. Halafu tukutane barabarani.
Na hao walikuwa wadhamini wa kipindi hichi, yani Vodacom. Vodacom wanakuambia twenzetu mjini. Unaendaje mjini? Fanya miamala mingi uwezavyo ili kuweza kujipatia nafasi ya kujishindia pikipiki, gari na hata pia bajaji. Na mezani mwangu leo nina gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la na bila kusahau gazeti la Mwana Sport. Moja kwa moja niende kuanza na gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu inasema Samia atoa mwelekeo 2025. Unataka kujua ni mwelekeo upi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, wanafunzi 782 wa kaya maskini kupata mikopo 100%. Unataka kujua ni kwa asilimia vipi na wanafunzi wa wapi? Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Jamvi la Habari ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, serikali yaahidi kuisimamia kikamilifu matumizi ya mkopo wa corona. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja nikiama katika gazeti la Jamvi la Habari na kupeleka katika gazeti la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Samia azungumzia uraisi mwaka 2025. Unataka kujua amezungumzia kivipi na kwa mfumo upi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Habari Leo na ufunue ukurasa wa pili wa gazeti hili ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili la Habari Leo, serikali yaweka wazi matumizi ya trilioni 1.3. Ajipatie nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo ili kuweza kujua yaweka wazi kivipi, sehemu gani. Katika ukurasa wa pili utaipata habari hii kwa undani zaidi. Na habari nyingine hapa iliyojitokeza katika gazeti hili la Habari Leo, Majaliwa atoa mwezi mikoa kupanga machinga. Majaliwa atoa mwezi mikoa kupanga machinga. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. TPCF yaridhiwa juhudi za Samia kukuza sekta binafsi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine iliyojitokeza hapa, Chongolo, sensa isihusishwe na siasa. Chongolo, sensa isihusishwe na siasa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na nikiama katika gazeti hili la Habari Leo, anakupeleka katika gazeti la Uhuru.
Gazeti la Uhuru habari kuu inasema Samia avunja ukimya 2025. Unataka kujua amevunja ukimya kivipi? Ajipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi, na ukurasa wa pili utaipata habari hii kwa undani zaidi. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti la Uhuru, Chongolo aonya wapika majungu fitna ndani ya CCM. Unataka kujua amewaonya kwa nini? Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru na ufunue ukurasa wa 3 wa gazeti hili ili kuweza kupata habari hii kwa undani zaidi. Na moja kwa moja nikupeleke katika habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili la Uhuru, uchumi wa buluu kuzileta Zanzibar taasisi za kimataifa. Uchumi wa buluu kuzileta Zanzibar taasisi za kimataifa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili, Majaliwa atoa mwezi mmoja wa machinga wapate maeneo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 12 na wa 13 wa gazeti hili la Uhuru. Na nikiama katika gazeti la Uhuru nikikupeleka katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kuu inasema Samia ataka wanawake wajipange uraisi 2025. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili la Nipashe, ushahidi RPC waibua mvutano kesi ya Mbowe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, uhaba wa maji kuikumba Dar es Salaam. Unataka kujua imekumba vipi? Jipatie nakala yako ya gazeti la Nipashe na ufunue ukurasa wa 3 utaupata habari hii kwa undani zaidi. Na moja kwa moja nikiama katika gazeti hili la Nipashe, nikikupeleka katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi habari kuu inasema gumzo urais 2025. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti hili ili kuweza kupata habari hizi kemkem na kufahamu mambo mengi kiundani zaidi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, kesi ya Mbowe ilivyounguruma. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, mwanafunzi vyuo vikuu wahofia kulizwa mamilioni kwa upatu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Mwananchi. Sabaya kotini akusomewa hoja za awali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine na moja kwa moja nikukupeleka katika gazeti jingine, nikihamia katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira habari kuu inasema Rais Samia avunja ukimya na afunguka. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, kesi ya kupinga vileo kuanza Oktoba 13. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Nikikusomea habari nyingine iliyojitokeza hapa katika gazeti hili la Majira, CCM yataka sensa isihusishwe na siasa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na habari nyingine iliyojitokeza hapa, mashahidi waanza kuunguruma kesi ya Mbowe. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Na nikihama katika gazeti la Majira, wewe mwana michezo, mpenda soka, mpenda michezo yote, ni zamu yako sasa. Na muda huu naenda kukusomea gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linakupa taarifa mbalimbali za kimichezo ikiwemo ndani ya nchi na nje ya nchi. Nikusiendelea kufuatilia meza ya magazeti ili kuweza kupata habari hizi za kimichezo na burudani, ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi na uweze kujifunza mambo mengi ya kimichezo.
Habari la gazeti hili la Mwana Sport, habari kuu inasema mtajionea. Habari hii utaipata katika gazeti hili la Mwana Sport. Habari nyingine iliyojitokeza, Yanga ya kwepa mitego miwili, yaonyesha jeuri ya fedha, Bege kuwasubiri Nigeria, Simba yatajwa. Simba yatajwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sport. Hans Poppe azikwa Iringa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwana Sport. Na kufikia hapo niseme sina la ziada. Ulikuwa nami Adam Mohamed, nimekupitisha katika magazeti mbalimbali ili kuweza kufahamu, na jipatie nakala ya magazeti haya ili kuweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Na asante kwa wewe ambaye umeonyesha upendo wa kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na pia YouTube channel yetu ambapo ni Serengeti TV. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, huu ndo muda wako sasa. Na leo katika meza ya magazeti ulikuwa nami Adam Mohamed.